Kuangalia miradi hiyo ni kuona miradi ambayo imepewa fedha za kutosha kupitia katika serikali yetu, miradi hiyo inaendelea, na kama haiendelei kuna changamoto gani, na changamoto hizo tuweze kuzitatua. Hiyo ndio dhumuni la ziara yetu. Viongozi wa kata, viongozi wa vijiji, hakikisheni mnahudhuria na mnaweka mikutano kwa wananchi, muwasikilize kero zao, musikilize manung'uniko yao na mtatue hizo kero.
Kuhusu ujenzi wa barabara ya lami ya kutoka Handeni kwenda Mzia mpaka Turiani mpaka Dumila. Kipande chetu ni kilomita 70. Barabara ile ni barabara ya kimkakati, ni barabara inayounganisha mikoa yetu na nchi zetu za kusini na pamoja na kaskazini. Ujenzi wake ulianza tangu kule Mikumi kuja Kilosa kuja Dumila na Dumila mpaka Turiani. Dumila mpaka Turiani tushaijenga kwa kiwango cha lami. Sasa kimebaki kipande chetu hii cha kilomita 70 upande wa Tanga. Kipande hicho cha kilomita 70 usanifu na uchambuzi wa kina tumeshamaliza, umeshakamilika, na kwa sasa tuko katika hatua za mwisho kwa ajili ya kuomba fedha, na tumeshaomba fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo hili ambalo tayari sisi kama serikali ya mkoa na kesho kutwa tarehe 3 tutakuwa na kikao cha RCC, pia ni kuendelea kuikumbusha kupitisha kwa ajili ya kwenda kule bungeni, mheshimiwa mbunge na wenzake, ili waisukume tupate fedha sasa ingizwe kwenye bajeti, tuanze kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na barabara hiyo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshaanza barabara ya kiwango cha lami katika jimbo hili hili la Handeni mjini, katika wilaya hii ya Handeni. Ameshatuletea bilioni 24 na ujenzi umeanza kilomita 20 kwa ajili ya kutoka Handeni mpaka Handeni Mafleti mpaka unaelekea kule Kilindi mpaka unaingia Kiblashi Kilindi mpaka unakwenda Kiteto mpaka kule Singida. Kwa hiyo barabara ile tumeanza kwa kilomita 20 na kwa hali inavyokuwa, na baadaye tayari kilomita 30 pia fedha zake zinakuja, tunaanza ujenzi huo. Zile kilomita kutoka sasa mkoa wa Tanga kwenda Singida kilomita 400 tayari sasa hivi tuko kwenye hatua ya kutafuta mkandarasi, na ile barabara tutaijenga kwa mpango wetu ule wa PPP, yani si serikali na sekta binafsi na wengine. Yote inajengwa kwa sababu barabara hii ni muhimu sana kuunganisha mikoa yetu ya kati, kanda ya ziwa pamoja na mikoa ya kaskazini, hususan kwa ajili ya kutumia bandari yetu ya Tanga ambayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amewekeza kwenye bandari ile zaidi ya bilioni 429, na mwezi wa 4 itakuwa tunakabidhiwa kwa ajili ya kuhudumia mikoa ya kaskazini, mikoa ya kanda ya kati pamoja na mikoa ya ziwa.